Isaya sura ya 6 mstari wa kwanza. Katika mwaka ule aliyekufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Na hilo ndio neno la Bwana. Haleluya. Huyu ni Nabii Isaya anazungumza kwa habari yake mwenyewe akisema, ule mwaka aliyokufa mfalme Uzia na alimuona Bwana. Katika maisha yetu watu wengi wanadhani Uzia ni mtu. Uzia is personality. Ujue inaweza ikawa Uzia ni kiburi ulichonacho mwenyewe. Kuna kipindi unatakiwa kumuona Bwana, Uzia anaibuka ndani yako. Kuna level ya kihuduma Mungu anataka kukupeleka, level ya kiroho, level ya muujiza. Ukikaribia tu muujiza, Uzia anaibuka. Katika mwaka ule aliyekufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana. Ukitaka kumuona Bwana katika level mpya, ni lazima Uzia wako anayejitokezaga kila mara katika level ya utukufu mpya uweze kumkabili. Oh, si hujanielewa. Ujue tumekuwa tunaomba sana maombi ambayo tuna target watu, wakati Uzia tunaye kwenye nafsi zetu sisi wenyewe na akili zetu. So Biblia inasema katika mwaka ule aliyokufa ufalme Uzia nalimuona Bwana. Hii sio sentesi ya wakati uliopo, inazungumzia wakati uliopita mtimilifu. Kuna mtu baada ya maombi utasema ile siku ya 4 alipokufa Uzia wa kitabia changu ndo nilimuona Bwana tangu ile siku. Muulize jirani yako, una Uzia gani anakusumbua, anayekuzuia usimuone Bwana? Ujue kuna mtu unaweza ukajiona uko sawa kabisa na unaendelea na safari yako, lakini kuna Uzia anakushika kila siku. Ukitaka kupiga hatua 20 mbele unarudishwa 50. Uzia. Kwa hiyo, can you imagine Nabii Isaya alikuwa nabii kabisa, ameitwa na Mungu, ana upako, lakini kwa sababu ya Uzia alikuwepo pale. Uzia alimzuia Nabii Isaya kuona maono makubwa, alimzuia Nabii Isaya kuingia katika dimension mpya ya kiroho. Inaweza ikawa Uzia wako ni mdomo tu, na unajua ni mimi mdomo huu unaniponza jamani, huu mdomo unaokula chakula huu ndio unanifarakanisha nisingie level mpya. Kuna kitu kabisa Mungu kakwambia, alishakwambia wewe ni mtu wa thamani katika level fulani, lakini kuna kakitu kanakurudisha nyuma. Deal with it. Ni Uzia. Leo anapokufa mfalme Uzia, ujue Uzia akiwa ndani yako anakuwa kama mfalme. Kuna tabia unailemba, unasema mimi mtu akinichokonoa, akija kwa bahati mbaya ataondoka kwa makusudi, bila kujua huyo ni mfalme Uzia. Umempa na taji kwa mimi ni mkali, mimi nina gubu, mimi nina hasira, mimi friji langu aligandishi. Sikuna watu mnajiba, mimi friji langu bovu. Kumbe ni Uzia anayekuzuia. Sema kila Uzia uniachie leo ili nimuone Bwana. Glory be to God. Usipokuwa makini ndugu yangu, hautakaa kufika level yako ya maisha ambayo Mungu amekukusudia. Jua liwake, mvua inyeshe, njoo kwenye ibada, piga mapambio, hubiri injili, imba kwaya. Uzia amekushikilia. Nasema wewe piga imba na kwaya. Unacheza na Uzia yuko ndani. Unahubiri injili na Uzia amekukalia. Anakwambia mbinguni utaenda, lakini hii kitu hautaenda level mpya. Huyo Uzia ni lazima tumshughulikie.
Na ili Uzia umshughulikie ni vizuri ukawa mkweli kwa Mungu. Mwambie Mungu, huyu ni Uzia wangu, shughulika naye. I'm tired. I'm tired. Hata leo sitashika maiki leo kuanza kuongoza maombi. Tukiingia kwenye maombi, kwa sababu kila mtu ana Uzia yake, yamkini hata mimi ninaye wa kwangu, sitaki umsikie. Kwa hiyo nitadili naye mimi mwenyewe. Yesu atusaidie sana. Uzia ndio huwaga anaita kiburi. Unajua kiburi cha Isaya cha kuonyesha wengine ni wakosaji wakosaji, kwa sababu aliyekuwepo kwenye kiti ni mjomba wake mfalme. Mfalme Uzia ndo alikuwepo mjomba. Sasa mjomba akikaa pale, kwa hiyo mimi sioni makosa yangu. Baba yangu si mchungaji, sijui mke wangu si ndo kiongozi, mume wangu si mchungaji, baba yangu si askofu. Isaya baada ya mjomba wake kufariki ambaye ni mfalme, alimuona Bwana. Alimuona Bwana. Ninatamani ukamuone Bwana katika maisha yako sana. Anasema alimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso. Ujue mfalme Uzia akiondoka, si tu utaona mtembeo wa malaika wa Mungu katika maisha yako, lakini pia utakuwa na haya. Ujue kuna haya ya kimungu, hofu ya Mungu. Hao malaika wanaofunika nyuso zao means wana hofu na utukufu mkubwa wa Mungu uliokuwa mbele ya kiti cha enzi. Ukiona huna hofu ya Mungu, kuna Uzia yuko ndani ya roho yako. Unaweza kuongea chochote, unaweza kujibu chochote, unaweza kuact chochote. Uzia amekushikia. Na huyo ndio anayekuzuia usiingie level mpya ya utukufu wako. Uzia. Leo natamani kutoka kilindi cha moyo wako kamlilie Bwana amuue Uzia kwenye maisha yako. Amuue huyo Uzia aliyokaa kwenye eneo la hisia. Amuue huyo Uzia aliyokaa kwenye eneo la ufahamu na akili. Anasema aliona wa malaika wale wawili maserafi, kwa mabawa yao mawili walifunika uso. Walikuwa na hofu ya Mungu na utukufu wa Mungu. Lakini na kwa mawili walifunika miguu yao, na kwa mawili waliluka. Kwa nini walifunika miguu yao? Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi ya kuwa wala hakwenda katika njia ya wakosaji, wala hakusimama, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Kinachokupeleka wewe kwenye miguu yako iende maeneo yasiyofaa ni kwa sababu ya Uzia. Uzia akiondoka, miguu yako itaongozwa na Bwana. Mbawa za malaika zitaongoza hatua zako, maana hatua za mwenye haki zinaongozwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnanielewa. Sema, ewe Uzia wangu, leo ufe na uniachie. Nataka kumuona Bwana. Nataka kuona nguvu za Mungu. Mstari wa 3. Wakaitana kila mmoja na mwenzio wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi. Dunia yote imejaa utukufu wake. Kuna moment tunatakiwa tufike, alafu kila mmoja kule aseme mtakatifu ni Bwana. Jirani wa kule naye asema mtakatifu ni Bwana. Hii nyumba itajazwa na utukufu wa Mungu, kwa kuwa kila mmoja ameshamuua mfalme Uzia wa maisha wake. Kwa hiyo akisema holy, holy, holy is the Lord, the glory of God in a cover room. Kinachofanya utukufu wa Mungu usishuke kwenye ibada kwenye makanisa, kwa sababu kuna Uzia amewashikilia watu. Kuna Uzia. Kwa hiyo hata ukiomba maombi makavu, Uzia amejaa. Lakini anasema hawa watu baada hao malaika wakaitana Wakaitana mahali pamoja kama sisi tulivyoitana hapa kwenye kanisani, na kila mmoja na mwenzie wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Takatifu niwe we Bwana, mtakatifu niwe we Bwana. Mstari wa 4 inasema, na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Huu moshi sio moshi wa kuni, ni moshi wa utukufu, Shekinah glory. Kinachotokea nini tunapomuondoa Uzia? Misingi ya vizingiti itatikiswa. Kuna misingi ya laana kwenye familia yako itaenda kutikiswa. Biblia inasema kama misingi ikiharibika, mwenye yake anafanya nini? Ngoja kwambie, ile misingi ni kitu ambacho sio rahisi kuhamishika, lakini Uzia anapokufa misingi ya vizingiti vinatikiswa, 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 vinaanguka. Kuna misingi inayosema familia yenu hamwezi kukaa kwenye ndoa. Kuna misingi inayosema ili mtu afanikiwe lazima awe anaabudu mizimu. Hiyo misingi itatikiswa, vizingiti vyake vitatikisika. Kwa sababu gani? Inasemaje pale mstari wa 4? Kwa sababu gani? Okay. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia. Kumbuka tulivyosoma kitabu cha Zaburi 130 mstari wa kwanza. Itasema nitakulilia kutoka kwenye vilindi vya moyo wangu. Kwa hiyo kuna hiyo misingi itatikisika kwa sababu ya sauti atakayelia jioni ya leo kuambia Mungu, Uzia wa maisha yangu waondoke. Uzia aliyokaa kwenye nafsi yangu afe, aniachie, nataka kumuona Bwana. Hiyo misingi ya vizingiti ambayo imekaa kwenye kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, leo itaenda kutikisika na kuanguka kwa sababu ya sauti yake yule anayelia. Sijajua kama unapenda hiyo misingi ibaki. Biblia inasema kama misingi ikiharibika. Kwa hiyo kama hiyo misingi iko pale imeharibika, wewe hata kama utoe sadaka haitaanguka. Mwenye yake atafanya nini kama hiyo misingi imekaa pale? Lakini njia pekee ya kuangusha hiyo misingi ni Uzia anavyoondoka na tunavyopaza sauti yetu kwa Bwana, tunavyomlilia Bwana, hiyo misingi itatikisika kwa sababu ya sauti yake aliaye. Na anasema moshi utakuja kuijaza nini? Kuijaza nini? Nyumba. Sasa unaamini ya kuwa ni nyumba ya Mungu? Mungu anataka muondoe Uzia ili utukufu wake ujaze ndani yako kama nyumba ya Mungu. Sababu hivyo vitu ndo vinaondoa utukufu wa Mungu katika maisha yako. Kuna muda ukasirike na uchukie huyo Uzia anayekurudisha nyuma. Na sio kwa maana umjui, unamjua. Unamjua Uzia wangu mimi ananitaabisha na huyo. Hata kama umjui, leo mwambie tu Mungu huyo Uzia aondoke. Iwe ni kwenye eneo lolote la maisha yangu, aondoke, aachie maisha yangu. Iwe ni kwenye mahusiano, kwenye ndoa, kwenye uchumi, kwenye kiroho, kwenye uzao, kwenye kila eneo, Uzia aondoke. Kwa sababu hawa malaika wasingalikuja kwa Isaya wala kujifunua kwake hadi Uzia amekufa. Sababu Uzia ndo alikuwa kizuizi cha Isaya kumwona Bwana, Isaya kutoa nabii zenye utukufu, Isaya kuyaona mambo makuu ya Mungu. Ni Uzia. Masiala, mizaha, yamkini ni Uzia wako. Una mizadi inapitiliza, una utani wa mambo yasiyofaa, alafu unasema Mungu nataka nikuone. Utamwonaje Mungu? Hata unanitazama sasa hivi kwenye YouTube, Unanisikia? Kuna Uzia unaye? Just tell God, I'm tired of that Uzziah in my life. I need to live my life. Uzia lakini ndo alikuwa kizuizi cha utukufu wa Isaya. Kuna kitu kinazuia utukufu wako. Leo kikupe mkono wa kwaheri, kwa sababu utakikataa.